Maigizo, si ndio? Kama simulizi za ua jekundu au ua jeusi. Nataka nijue sababu ni nini. Huwezi kunikataa bila sababu.
Tunaweza tukakaa hapa kuanzia saa hizi asubuhi mpaka kucha, jioni, usiku tukaamka, lakini sina sababu ya kukupa Pizo. Ila nimeamua kuishi maisha yangu na uishi maisha yako. Basi.
Lakini unajua hata ua jeusi simulizi yake na sababu. Ina chanzo cha mwanzo, kati na mwisho pia. Hakuna jambo lisokuwa halina mwanzo wala kati. Umeona? Kila jambo lina sababu. Niambie sababu ni nini? Huwezi kuniambia unitaki bila sababu.
Sina sababu Pizo. Nimeamua tu kuishi maisha yangu.
Hakuna jambo linakosa sababu. Kila jambo lina chanzo. Niambie chanzo ni nini mpaka mimi unitaki? Au kuna kitu gani umekiona? Usiniweke wazi tu. Sasa kila siku tunajibizana kitu kile kile kimoja.
Pizo, nimeshakwambia sikutaki. Sikutaki.
Unitaki bila sababu. Sababu haijulikani.
Nimeamua sikutaki Pizo.
Sikiza nikwambie, mimi nishajua kama wewe sasa utakuwa na mtu. Ndio maana unaamua kubadilika. Tena unaongelea kwa jeuri kabisa na unatamba kabisa, unavimba. Unaongea huko unavimba yani.
Ah,
Sasa nataka uniambie. Nataka uniambie sababu ni nini? Kwa nini hutaki kuwa na mimi?
sikutaki.
Sababu ni nini?
Sikutaki Pizo. Simeshakwambia sikutaki.
Unitaki bila sababu?
Nimeamua ni kwamba sikutaki. Nimeamua kuishi maisha yangu, ishi maisha yako basi. Kwa nini unanisumbua?
Sikiza nikwambie, katika maisha yangu mimi najua kupenda. Umeelewa? Sijui kukataliwa hata siku moja. Na sijafikiri katika maisha yangu naweza kukataliwa hata siku moja. Yaani mwanamke ni kiurahisi rahisi eti ambaye sikutaki. Wewe unaambia mimi sikutaki.
Sikutaki, nimeamua sikutaki.
Sikiza nikwambie, umesikia? Iwe. Yaani unanikataa bila sababu afu unaongea hivyo. Unaongea kabisa eti mimi sikutaki.
Kaka, kaka, tatizo ni nini?
Niambie sababu. Kwani wewe ni nani?
Hapana, ila tu naona mazingira kama hayastahili kugombana.
Sawa, wewe mwanasheria au wewe mpelelezi au wewe mwandishi wa habari.
Nataka kujua, naona kama unamonea.
Kausha basi, pita na zako.
Kwa sababu unaona kama unamnyanyasa huyu mwanamke.
Pita basi na zako, pita na zako.
Hapana, sio vizuri. Unajua mazingira kama haya haipendezi, unajua.
Nipo na mke wangu tunamalizana watu wawili. Wakati tunatongozana ulikuwa sasa.
Sawa. Sio tatizo. Lakini yani fanya nyumbani.
Basi pita, basi pita na zako, achana na.
Unaona kama unamonea.
Sikiza nikwambie, umesikia?
Nisikilize, sikilize. Maliza, umalize, uende nyumbani. Unajua hapa mtaani, alafu hii issue sio nzuri. Ukamalize nyumbani, si ndio?
Sikiza nikwambie, haya mambo ya kuhusu, ninaongea mimi na mke wangu. Wewe kama nani mpaka unaongea? Mbona king'ang'anizi sana? Kwani wewe kama nani?
Wewe utaacha lini? Utaacha lini ukorofi wewe Pizo?
Mbona unipiga?
Eh? Wewe matatizo gani wewe?
Si ndio?
Tena na kushindilia kweli sio kukupiga.
Una matatizo gani?
Kwa lipi sababu unaingilia ugomvi wa kuhusu?
Utabadilika lini? Wewe utabadilika lini wewe? Utabadilika lini?
Kwani unaingilia wewe nani? Sasa sikiza nikwambie. Fanya ufanyavyo, nataka ya mambo tumalizane. Turudi kama zamani. Kama upo tayari, basi ujue sasa umetangaza vita mawe wakati nyumba ya vioo.
Samahani. Kaka samahani. Samahani kakaangu.
Bila samani.
Samahani. Najua umeingilia ugomvi ambao haukuhusu. Ila najua haukuwa na nia mbaya, ulikuwa na nia njema tu ya kunisaidia. Mimi namjua mume wangu mkorofi. Alikuwaga mume wangu zamani, sasa hivi tumeachana. Kwa hiyo ananifuatilia sana. Kwa hiyo samahani.
Bila samani.
Hujaumia?
Kawaida.
Naweza nikakupeleka hata hospitali labda tukaangalie kangu. Mimi namjua yule.
Sawa. Sawa.
Okay. Pole. Wewe ni mwanaume tofauti sana katika, yaani mwanaume ambaye sijawahi kukutana naye, upo tofauti sana.
Asante sana. Na mimi pia Nafurahi umenibadilisha kila kitu. Kwa nitakuwa na daima.
Alafu nilikuwa nataka nikwambie kitu. Yule jamaa usimuwaze kwa sababu tushaachana naye, kwa hiyo sitaki umwaze kabisa.
Mimi nadhani tuachane naye kama nani. Haina shida.
Na surprise yako.
Angel.
Nikwambia utakubali?
Eh, nitakubali. Niambie.
Naogopa.
Ah, acha kuogopa wewe niambie. Si tupo wawili tu hapa. Niambie. Vipi? Unauma tumbo?
Na mimba. Yeah.
Nitakuja kuitwa baba.
Yeah.
Mimi nadhani kwa sababu tunataka tufanye biashara, tuangalie tuna kiasi gani cha pesa, tujue biashara gani tutafanya basi.
Sawa, lakini maisha magumu. Kwa hiyo tujitahidi hizi pesa tusichezee. Tupange mikakati mizuri. Yaani
Sawa mume wangu, wala halina shida.
Na zaidi sijui unalipa.
Kwa sababu tulipoteza penzi langu baharini kwa sababu ya huyo jamaa. Sasa niambie kitu kimoja kati ya mimi na yule jamaa,